Hiyo kwa kitendo kilichofanywa juzi na hao ambao wanajiita viongozi wa Chama cha Wafugaji Tanzania ni kuishambulia serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na kuwaaminisha wafugaji kuwa serikali ni adui kwao pamoja na mifugo yao, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Ndugu waandishi wa habari, uwasilishwaji wa aina hii umekaa kisiasa zaidi, haujengi mazingira rafiki ya kutatua matatizo ya wafugaji na mifugo yao. Tunatambua na kufahamu juhudi za Mheshimiwa John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na waziri mwenye dhamana ya mifugo kuhakikisha kuwa matatizo ya wafugaji na maliasili, wafugaji na wakulima na watumiaji wengine wa ardhi yanakwisha kabisa katika nchi hii. Ndugu waandishi wa habari, changamoto kubwa iliyopo, hakujawa na muunganisho wa kimfumo katika kuwasilisha na kutatua matatizo yaliyopo kwa wafugaji kama ilivyoelezwa awali. Kitendo cha juzi kutumia nembo ya Chama cha Wafugaji Tanzania, dhamira ya chama hiki kama ilivyoasisiwa na waasisi wake, kwa kushambulia serikali katika kutafuta suluhisho la migogoro ya wafugaji na mifugo yao. Dhamira halisi ya Chama cha Wafugaji ni kutatua migogoro ya wafugaji kwa kujenga mazingira rafiki na shirikishi kwa serikali. Ndugu waandishi wa habari, maana yake Chama cha Wafugaji Tanzania kinatumiwa vibaya na hawa wanaojiita viongozi, kwa sababu huwezi kumsifia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo huo unainyoshea kidole Wizara ya Maliasili na Utalii. Huo ni usanii uliopitiliza. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2018 mwezi wa pili tuliwasilisha changamoto za wafugaji kwa kiongozi mmoja mkubwa, naye alishauriana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kuunda kamati maalum ya mawaziri wanane. Wizara hizo ni Maliasili na Utalii, Mifugo na Uvuvi, Ardhi, Mambo ya Ndani, TAMISEMI na Mazingira na Katiba na Sheria na Kilimo. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuambia pamoja na changamoto zinazowakumba wafugaji, nafikiri sasa ni muda mwafaka wa kuweza maneno haya yamfikie Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuyatatua kwa usahihi. Lakini pamoja na hayo, nataka niongelee changamoto. Tunasema kwa nini hawa ni viongozi ambao sio ni viongozi wahuni? Hawa kwa mujibu wa sheria na katiba yetu, uongozi walionao ulikuwa ni uongozi wa mpito wa mwaka mmoja. Baada ya kuharibika uchaguzi, kamati kuu ya Chama cha Wafugaji ilitakiwa ikae na kuandika kumpelekea msajili kwamba uongozi wa mwaka mmoja unaendelea kuwepo, lakini kamati kuu haikufanya hivyo. Kwa maana sasa toka mwaka 2017 hakuna kiongozi anayetambulika kisheria wa kitaifa. Kwa hiyo hawa tunasikitika sana wanapokuwa wanazunguka na kujiita ni viongozi wa Chama cha Wafugaji kitaifa.
Tunaishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa na waziri, basi waunde hata kamati ikafanya ukaguzi bohari kuu ya madawa. Tungeishauri serikali kupitia operesheni ulikuwa umefanya kuhamisha vijiji. Vijiji viko chini ya TAMISEMI. TAMISEMI inavyounda vijiji vipya inapelekea mpaka maeneo ya mifugo hifadhi ambayo sisi kama wafugaji tumepewa na vijiji. Basi hivi vijiji vipya vinavyoundwa na TAMISEMI, vijiji vile vinakuwa vinapola ardhi, tunapata shida maeneo yasiyofugaji kuwepo na kulisha wanyama wetu. Tungeshauri serikali ya TAMISEMI ifanye marekebisho upande wa ardhi, kwamba wanapounda vijiji vipya basi watu waangalie kwa kina, na sio wafugaji ni chombo ambacho kinachopelekea kusaidia serikali hii kuwa na mapato na kuendesha nchi yetu.